Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu katika mahojiano ya siku yetu ya leo. Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania. Naungana na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kuzungumzia masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama wa Watanzania na hususan watumishi wa umma. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana kaka Patrick. It's always a pleasure to hook up with you and discuss these important issues za nchi yetu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sasa kwa kuanza tu, kama nilivyogusia katika mwanzo wa mazungumzo haya, unaweza kutuambia nini kama wewe mwanasheria, taratibu za ulinzi wa raia wa Tanzania bara na visiwani, hususan watumishi wa umma Tanzania?
Nashukuru sana. Tuna taasisi kama nchi, tuna taasisi ambazo zimepewa jukumu la ulinzi wa raia.
Ndio,
Jeshi letu la polisi ni mojawapo ya taasisi hizo, lakini sio jeshi la polisi peke yake, ni pamoja na jeshi hili la wananchi
ndio.
linalinda mipaka yetu, but ultimately linatulinda na sisi. Idara ya usalama wa taifa.
Ndio.
I assume hilo neno taifa maana yake ni sisi watu tunaounda hilo taifa. Kwa hiyo idara kama jeshi la polisi, jeshi la wananchi, idara ya usalama wa taifa. In fact jina lake sio idara, jina lake ni huduma ya usalama na ujasusi ya Tanzania.
Ndio.
Ni service, Tanzania Intelligence and Security Service.
Ndio.
Wale wote wanaobeba silaha kwa jina la Jamhuri ya Muungano wana jukumu la kutulinda sisi na haki zetu. Jeshi la polisi wana msemo, wanasema ulinzi wa raia na mali zao. Sio ulinzi wa raia na mali zao, ni ulinzi wa raia na haki zao, kwa sababu haki ya kumiliki milki ya mali ni mojawapo ya haki nyingi tulizonazo. Sasa polisi wanapenda kusema ulinzi wa raia na mali zao. What about our rights? What about our other rights?
Ndio.
Kwa hiyo ni taasisi hizo zina wajibu kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria za nchi, zina wajibu wa kuhakikisha usalama wetu sisi tusiobeba silaha kama wao.
Sasa umegusia mambo mengi sana ambayo ni muhimu, hususan haki za raia ni moja kati ya sehemu za jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na taasisi zingine ambazo umezitaja, kwa mfano TIS, katika majukumu ya kulinda raia wa Tanzania, sisi wa Tanzania. Sasa hebu tuelekeze mazungumzo haya hususan katika jeshi la polisi la Tanzania. Kuna tukio ambalo lilitokea miaka kadhaa sasa imepita, imekuwa kama sintofahamu, na hili tukio linawahusu zaidi jeshi kwanza la polisi la Tanzania kulinda wananchi wa Tanzania. Wewe ukiwa kama mtumishi wa umma, si tu mbunge na mwanasiasa, kwa sababu kukamilisha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linahitaji kuwepo na upande wa upinzani ambao unaongozwa na kambi rasmi ya Chadema, wakati huo ukiwa kama mtumishi wa umma, unafikiri jeshi la polisi la Tanzania halikutendea haki katika tukio lako la shambulizi lililotokea katika mji wa Dodoma wakati ukiwa mtumishi wa umma?
Nashukuru sana, umeuliza swali zuri na la msingi. Kwenye tukio la jaribio la mauaji dhidi yangu, jeshi la polisi pamoja na hizi taasisi zingine nilizozitaja, especially usalama wa taifa, hawakuwahi kutenda kile ambacho wanatakiwa watende kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Ndio,
Umesema kwamba nilikuwa mtumishi wa umma.
ndio,
Nilikuwa kiongozi wa umma. I wasn't a civil servant.
Kiongozi. Ndio, sasa.
Nilikuwa ni a public leader.
Ndio.
Kwa nafasi niliyokuwa nayo kama mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa mujibu wa sheria, mimi ni mojawapo wa viongozi wa bunge. Ndio maana kwenye sheria ile ya uendeshaji wa bunge la Tanzania, over and above mshahara wangu wa kawaida kama mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani, nilikuwa napewa posho ya madaraka kwa sababu ni kiongozi wa bunge, na ndio maana nilipewa nyumba ya bunge katika sehemu ya makazi ya viongozi wa serikali. Nilikuwa nakaa kwenye compound moja na viongozi wengine wakubwa. In fact, wabunge ambao nafahamu walikuwa wanakaa mle ni mimi na naibu spika huyu Tulia Ackson, na majengo mengine walikuwa wanakaa mawaziri na makatibu, watu wakubwa wa serikali.
Ndio.
Haya majengo ya hatukupanga mtaani.
Ndio.
Hizi ni nyumba za wakala wa majengo ya serikali ya Tanzania, Tanzania Building Agency. Yamezungushiwa ukuta kote. Kuna mahali pamoja tu pa kuingilia na pa kutokea. Hiyo geti ya kuingilia na kutokea inalindwa na askari wenye silaha masaa 24. Nilianza kukaa pale mwaka 2011, 2010 nilipoingia mara ya kwanza bungeni na kuteuliwa kuchaguliwa na chama changu kuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Kwa nimekaa kwenye majengo yale mpaka tarehe 7 Septemba 2017 niliposhambuliwa na nikaondoka nchini, sijaweza kurudi sawa sawa mpaka sasa hivi. Sasa swali la kwanza kabisa ni ilikuwaje wauaji wale wakaingia kwenye makazi wanayokaa viongozi yanayolindwa muda wote na watu wenye, na askari wenye silaha? Waliingia unhindered, waliingia bila kizingiti kwa sababu ulinzi wote uliondolewa. Wale walinzi wenye silaha getini waliondolewa, geti ilikuwa wazi. Halafu kwenye majengo haya ambayo huwa tupo kila kuna karibu majengo zaidi ya 10, apartment blocks. Kila apartment block yake ina ulinzi wake pale chini. Ukipita, ukitoka getini kule penye walinzi, kabla hujaingia kwako, hapa pa kuingilia uli upande kwenye ghorofa ya pili nilipokuwa nakaa mie, kuna walinzi vile vile, na hao waliondolewa. Sasa swali la kwanza la kujibiwa ni nani huyo aliyekuwa na uwezo wa kuondoa walinzi kwenye maeneo wanayokaa viongozi wa serikali ili wauaji hao waingie kwa gari na kuja kunimiminia risasi na kisha kutoroka? Ni nani hao? Swali la pili, kwenye jengo lile nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa na waziri wa madini na nishati, huyu wa sasa anaitwa nani huyu wa Chato huyu?
Biteko.
Sio Biteko, the other guy. Yule mbunge wa Chato aliyemrithi Magufuli kama mbunge wa Chato.
Ndio.
Ni waziri wa nishati nafikiri.
Ndio.
Wakati ule alikuwa wizara ya madini ilikuwa haijatenganishwa na madini. Kwa hiyo ilikuwa wizara ya nishati na madini.
Na madini.
Anakaa chini, mimi nakaa juu. Kwenye block hiyo hiyo anakaa aliyekuwa waziri wa afya Haji Mponda, Dr. Haji Mponda. Anakaa juu pamoja na mimi. Chini yangu, immediately chini yangu anakaa katibu mkuu wa TAMISEMI, wizara ya nini, serikali za mitaa na serikali tawala za serikali za mitaa na tawala za mikoa.
Sasa kwenye jengo hilo ukisimama nje kwenye parking lot, ukiangalia hapa juu pa kuingilia juu hapa kuna CCTV, na ile CCTV ilikuwa inakuwa controlled from inside nyumba ya waziri wa nishati, huyu mbunge wa Chato, sijui kwa nini na msahau.
Okay, tutamtafuta. Sasa endelea.
Mimi nimeshambuliwa tarehe 7 Septemba. Tarehe 12 Septemba, 5 days after the attack, RPC wa Dodoma Giles Muroto amestaafu juzi juzi hapa, hana hata miezi miwili. Muroto akatangaza kwenye vyombo vya habari, ipo kwenye magazeti all over, kwamba jeshi la polisi limerecover CCTV footage ya kutoka kwenye jengo.
Tukio la eneo la eneo hilo ndio.
Yes. Mpaka leo jeshi la polisi halijawahi kusema ni hiyo CCTV ilikuwa na kitu gani na ilienda wapi. Kwa swali la pili ni hilo, where did the CCTV footage go? Hiyo ambayo RPC alisema tumeipata. Miaka miwili baada ya shambulio, unakumbuka nikiwa ziara Marekani 2019, waziri wa mambo ya ndani wakati huo Kangi Lugola akasema kwamba kwanza hakukuwa na CCTV wala hakukuwa na ulinzi, yale majengo hayalindwi.
Ndio.
But it took them 2 years kujikanusha wenyewe. Tuendelee.
Sasa Mheshimiwa Lissu, umeongelea mambo mengi sana, majirani zako wakiwa kama ni viongozi na watumishi wa serikali, kuanzia mawaziri mpaka makatibu wakuu ambao walikuwa ni majirani zako katika eneo ambalo mmepatiwa kama viongozi wa kiserikali kuishi katika maeneo hayo. Siku chache zilizopita tumemsikia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania ajulikanaye kwa jina la IGP Simon Sirro akizungumzia kama wewe hukuwa kiongozi bali ulikuwa tu ni mwanasiasa wa upande wa Chama cha Mapinduzi, na kama kiongozi wa serikali na yeye ni wajibu wa jeshi la polisi Tanzania ni kulinda raia na mali zao kama tulivyoanza mwanzo wa mazungumzo haya, na mashahidi na majirani wapo Tanzania miaka yote. Kwa nini unafikiri IGP Sirro anatumia lugha nyepesi kulizungumzia suala hili ambalo ni zito na la kina, na Watanzania wanataka kujua majibu yake ni nini kutokea?
IGP Simon Sirro ni kielelezo cha mambo yote yaliyo mabovu kuhusiana na jeshi letu la polisi. IGP Sirro ni kielelezo cha mtu ambaye hafai na hakutakiwa kuvaa uniformu ya polisi. Achia mbali kuwa mkuu wa jeshi la polisi, hakufaa kuvaa a police uniform anywhere kwa hayo aliyoyasema. Sasa naomba nifafanue.
Ndio.
Katika historia yetu yote ya Tanzania tangu ikiwa chini ya Waingereza, na wewe ni Mtanzania kaka Patrick, niambie katika historia yetu yote ni lini mbunge, kiongozi wa bunge was gunned down kama ilivyotokea kwangu, katikati ya vikao vya bunge, ndani ya nyumba za serikali wanakokaa viongozi zinazolindwa muda wote, halafu kusiwe na trace. Jeshi la polisi limesema mara nyingi, including yeye mwenyewe IGP Sirro amesema mara nyingi kwamba Polisi haina mtu hata inayomshuku. They do not even have a suspect. Kwa hiyo mimi nafahamu kwa sababu sikuwahi kunyamaza na sikuacha kufuatilia yaliyonikuta. Hakuna mtu ambaye hata mmoja aliyehojiwa. In fact nina sababu za kuamini. In fact hakuna hata file la hiyo incident.
Sasa
Nikupe mfano tu.
Ndio.
Wale majirani zangu wale.
Ndio.
Nilikuwa na mfanyakazi aliyekuwa ananihudumia nyumbani kwangu.
Ndio.
Aliyetoka nje baada ya kusikia milio ya risasi, akatoka nje akaiona hiyo gari ikiwa inakimbia wanatoroka.
Inaondoka.
She never was interviewed. She never was interviewed. Majirani zangu hakuna aliyekuwa interviewed. Mimi mwenyewe I didn't die. Ndio maana tunazungumza hapa.
Ndio.
Nimekaa miezi 4 Nairobi na dereva wangu, kwa sababu walianza kumtafuta dereva, walianza kufanya namna ya kumframe dereva wangu. Ikabidi akimbizwe aje Kenya. Tumekaa Nairobi miezi 4 nikiwa hospitalini. At some point walisema watachunguza. At some point nikajulishwa na kaka yangu wakili Alute Mughwai wa Arusha, akaniambia kwamba amekuwa contacted na polisi, na jeshi la polisi. Wamempigia simu kumwambia kwamba kuna maafisa polisi watatu wanajiandaa kuja Nairobi kuja kunihoji. Nilishaamka wakati huo, ile shida ya mwanzo ya kwamba I would live or not ilishapita. Kwa kaka yangu akaniambia kwamba ujumbe ndio huo, polisi wanataka kuja kukuhoji. Nikamwambia sawa sawa. Wewe je? Akasema na mimi nimewaambia nitakuja, sio tu kama ndugu yako, lakini mimi ni wakili, unataka unapohojiwa niweze kukushauri patakapohitajika. Kwa tukawasubiria polisi, hawakuonekana mpaka kesho kutwa, mpaka leo.
Sasa Mheshimiwa, ndio, endelea.
Ngoja nimalizie. Nimerudi mwaka jana. Nimekaa Tanzania kuanzia tarehe 27 Julai mpaka tarehe 10 Novemba. 3 solid months. Na wakati nikiwa Tanzania nimesharejea, IGP Sirro alihojiwa kwenye kipindi cha dakika 45 cha ITV. ITV ni mojawapo ya vituo vya televisheni vya Tanzania. Na aliulizwa specifically juu ya mimi. Alisema hivi, si ameshakuja? Si tunaye? Na tuna polisi ambaye yuko naye muda wote. Tutampata tu. Unanipata? Of course hawakuhangaika na mie kabisa kipindi chote cha kampeni. Wakati nikiwa kwenye kampeni, nimefika Dodoma, gari yangu ile niliyoshambuliwa nayo tangu baada ya shambulio iko polisi, inakaa, walichukua polisi. Kwa gari yangu iko polisi mpaka leo, pamoja na kwamba hawajai kufanya uchunguzi wowote, wanakaa nayo. Kwa hiyo nilipofika Dodoma, nikaenda kwa RPC Muroto, yule aliyesema tumerecover CCTV footage. Nikaenda kumwambia, afande, naomba gari yangu. Gari ina shida gani? Si gari yangu, sijaikopeshwa na mtu, nimenunua mwenyewe, nipe gari yangu. Akasema hapana, sitakupa gari, mpaka tukuhoji kwanza.
Ndio.
Nikaendelea na kampeni, kwanza hawakunihoji kabisa. Baada ya uchaguzi tu vitisho vikaanza, wakaanza kuniwinda, wakaanza kuniwinda. Nimemsikia IGP Sirro akisema kwamba nilikimbia nchi kwa sababu zangu. Nilikamatwa na polisi wenye magari yenye namba za usajili za Kenya, magari mawili, askari zaidi ya 12 nje ya ubalozi, nje ya Umoja House. Umoja House ni jengo linalo house ubalozi wa Ujerumani, Uholanzi, Uingereza na EU. Nilikamatiwa nje ya nini? Ya ubalozi.
Umoja House.
Bahati nzuri, bahati yangu nzuri, wakati wananikamata, naibu balozi wa Ujerumani na wanadiplomasia wengine wawili wa Kijerumani wakawa wametoka nje, wakawaambia, ha, mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi? Nyie ni kina nani? And where are you taking Mr. Lissu? Ikabidi sasa sisi ni askari na nini, tunahitaji kwenda kumhoji. Yule mama akawaambia, na mimi naweza kuja? Hawakumkatalia. Wakafanya nini? Tukaongozana mpaka makao makuu ya polisi mkoa. Wanaenda kuniuliza, kwa nini unataka kupindua serikali? Kwa nini unataka kupindua
Serikali.
serikali? Sio nani aliyekushambulia, sio kwa nini unataka kupindua serikali? Naambia ndio mmeni, yani vurugu zote hizi mmefunga mtaa, walifunga mtaa ule wa nini, pande zote wamefunga barabara, yani ndicho mnakuja kuniitia hiki nyie mapolisi. Kwa nilikaa pale dakika 15 20 tu, hawana chochote cha kuniambia. Wakafanya nini? Wakaniachia. Ndio nikaenda nikakimbilia kwa balozi wa Ujerumani, kwa sababu by then nilishaambiwa kwamba amri imetoka kwa Magufuli kwamba baada ya uchaguzi tu malizeni, na mara hii msikosee kama mlivyokosea 2017.
Sasa maneno haya unayaongea mwenyewe kwamba polisi walikuja wakakukamata wakakupeleka katika ofisi ya mkoa ya polisi na kukuhoji, na swali walilokuuliza kwa nini unataka kupindua serikali wakati wewe binafsi ulikuwa ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tuelekeze maongezi haya kwenye wajibu wa jeshi hili la polisi dhidi ya vitendo kama walivyokufanyia wewe na baadhi ya wananchi wengine vya kutekwa, kupigwa risasi na kuteswa na wengine hata kuporwa mali zao katika mabenki. Unamwambia nini Mama Samia Suluhu dhidi ya vitendo hivi vilivyofanywa na wengine ni baadhi ya watu maarufu sana Tanzania, akiwepo Mo Dewji ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana katika bara la Afrika? Nini maoni yako zaidi dhidi ya haya niliyoongelea?
Maoni yangu ni kwamba jeshi letu la polisi linahitaji kufumuliwa na kuundwa upya. Tunahitaji a major overhaul ya jeshi la polisi. Niliwahi kusoma nilivyokuwa bungeni, nafikiri ilikuwa mwaka 2012 13 hivi, nilizungumza bungeni, nilikuwa na nukuu taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, taarifa ya State Department, their assessment juu ya East Africa, nchi za Afrika Mashariki. Hawa wanadiplomasia wanafanya kazi kama hizi za kufanya political analysis na country assessments za nchi wanakokuwa. Kwa hiyo 1912, 1911 I think, State Department walichapisha kwenye taarifa yao ya kila mwaka, walichapisha hiyo country assessment ya nchi tatu za Afrika Mashariki, na kwenye sehemu moja walizungumzia majeshi ya polisi ya nchi za hizi nchi tatu za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda.
Mhm.
Na walisema, ile taarifa ya State Department inasema kwamba hizi nchi zina mojawapo ya majeshi katili ya polisi katika bara la Afrika. The three East African countries have some of the most brutal police forces in the continent. Our police force is one of the most brutal of police forces in Africa. Ni jeshi ambalo liliundwa wakati wa ukoloni kwa ajili ya kukandamiza wananchi, kwa kukandamiza waliokuwa wanatawaliwa. Kwa zile ethos za kikoloni za ukandamizaji zilikuwa inculcated kwenye jeshi la polisi, na haijawahi kuondokana na hizo ethos za ukandamizaji za tangu wakati wa ukoloni. Ndio maana polisi wa Tanzania, mwananchi akimwona askari, cha kwanza, hisia ya kwanza anayo ni kukimbia, kwa sababu anajua nitapigwa, alafu ndio nitaulizwa wewe ni nani na onyesha kitambulisho. Nitapigwa kwanza.
Mhm.
Na mojawapo ya majeshi katili katika bara la Afrika, United States State Department.
Mhm. Ndio.
Sasa jeshi la aina hiyo linahitaji kufumuliwa na kuundwa upya ili kulileta kwenye karne ya 21
Mhm. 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 Ndio, ndio.
lililoundwa kwa sura ya miaka ya mwanzo ya karne ya 20 tulipotawaliwa na miaka ya mwanzo ya utawala wa Waingereza. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo itakuwa mbele ya serikali yoyote ya kidemokrasia ya baada ya hii ya sasa, ya kwanza kabisa itakuwa ni kazi ya kufanya major overhaul ya policing katika Tanzania, na sio policing tu, pamoja na hivi vyombo vingine nilivyovisema vya hao wenye kubeba silaha, usalama wa taifa na jeshi la wananchi.
Mhm.
Watu wanabeba silaha kwa jina la Watanzania, lakini ukweli ni kwamba wanabeba silaha kwa niaba ya wale walioko madarakani tu. Hakuna cha usalama wa taifa, ni usalama wa rais na chama chake. Na kazi yao ni imekuwa historically kuterrorize raia na kuterrorize wale ambao katiba imewaruhusu kupinga serikali iliyoko madarakani.
Sasa turudi nyuma katika mahojiano yaliyofanywa ya IGP Sirro na Star TV, kama nitakuwa nimepatia. Alizungumzia kwamba moja ya kufanya au kuifuatilia kesi yako ni wewe binafsi kuwa mkaidi, na alitumia neno mkaidi. Unazungumziaje maneno hayo mepesi ambayo yamezungumziwa na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Simon Sirro?
Mimi sio mkaidi, sio mkaidi hata kidogo.
Mhm. Mhm.
Kwenye hili mimi sijawa mkaidi hata kidogo.
Mhm.
Kitu ambacho pengine nimekifanya ambacho Afande Sirro na watu wake hawakipendi ni kwamba sijanyamaza.
Mhm. Mhm.
Sijanyamazia shambulio langu na sijanyamazia unyama mkubwa ambao wamefanyiwa Watanzania na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa kama huo ni ukaidi, then I plead guilty.
Mhm.
Lakini kuhusiana na hili la mimi anasema sijatoa ushirikiano. Ushirikiano upi? Nikiwa hospitalini walisema watakuja kunihoji Nairobi, na nilikuwa Nairobi miezi 4, hawakuja.
Sasa
Nimekaa Ulaya sasa tangu Januari 2018. Jeshi la Tanzania la polisi sehemu ya International Police Organization, Interpol. Na sisi tuna sheria kwenye vitabu vyetu vya sheria, na sheria inaitwa sheria ya kusaidiana kwenye masuala ya jinai, Mutual Assistance in Criminal Matters Law, ambayo inaiwezesha serikali na vyombo vyake kuweza kupata taarifa za kiuchunguzi wa jinai kutoka mtu mwenye taarifa hizo, either awe suspect au awe a witness ambaye yuko nje ya jurisdiction ya Tanzania. Kwa hiyo tuna sheria kabisa ambayo wangeweza kuifuata. Kwa vile wao gharama ya kuja Nairobi ni kubwa sana, hawezi waka afford nani dola 450 za nauli ya KQ. Wangeweza kuwasiliana na ofisi ya mwanasheria wa Kenya na ofisi ya mamlaka zinazohusika Kenya, ili jeshi la polisi la Kenya waje kunihoji hospitalini. Nililindwa na jeshi la polisi la Kenya miezi yote 4 niliyokuwa hospitalini. Askari polisi wa Kenya walikuwa wanapokezana wawili muda wote katika kila shift. Sasa tuna sheria ambayo inawaruhusu wafanye wasaidiwe. Nimekuja Ubelgiji, I assume police forces za Ubelgiji vile vile ni wanachama wa Interpol. Kama gharama ya kuja Ubelgiji imekuwa kubwa zaidi ya ile ya Nairobi, they could have sought the assistance of the law enforcement agencies za Belgium. Tuna ubalozi Belgium ambao wangeweza kuwezesha kufanya mawasiliano ya kuwezesha haya yafanyike. Hayakufanyika sio kwa sababu mimi ni mkaidi, hayakufanyika kwa sababu they know exactly nani aliyetaka nife. They were complicit in the crime. They were complicit in the crime.
Sasa endelea. Sasa Mheshimiwa Lissu, kama ulivyoongea, unaweza kuwaambia wasikilizaji wetu ni kwamba tukio lililokutokea wewe walijaribu kulifanya kama tukio la kisiasa na kuliondoa kama tukio la uhalifu. Hebu tufafanulie hapo.
In fact, ni tukio la kisiasa. Kuwa tukio la kihalifu does not detract from the fact kwamba this was a political act, an act of political assassination. Unanipata?
Ndio.
Sheria yetu, tuna sheria nyingine inaitwa sheria ya ugaidi, sheria ya kupambana na ugaidi, Anti-Terrorism Act ya mwaka 2002 inasema hivi, inatoa tafsiri ya ugaidi kuwa ni pamoja na matukio ya kihalifu ambayo yanafanywa kwa malengo ya kisiasa, malengo ya kisiasa, aidha dhidi ya serikali iliyoko madarakani au chama chake au viongozi wake, au tukio lingine la kihalifu linalofanywa dhidi ya mtu mwingine kwa sababu za kisiasa.
Ya kisiasa.
Mimi nilipigwa risasi 16. It was supposed to be a political assassination. Taarifa nilizozipata baadaye ni kwamba walipewa order hawa kina Samuel, hawa kina Sirro hawa pamoja na Job Ndugai speaker, waliambiwa hivi: hakikisheni akifa ndani ya masaa 3 awe amezikwa kijijini kwake, msimlete Dar es Salaam, nyumbani kwangu, makazi yangu yako Dar es Salaam, nisipelekwe bungeni Dodoma, Mbunge akifa huwa tunaagwa rasmi Dodoma. The order was, akifa mkimbizeni Mahambe. Mahambe is about 2.5 hours drive kutoka Dodoma. Mhakikisheni anazikwa ndani ya masaa 3, ili by the time kila mtu anashtuka kitu gani kimeendelea, mchezo ulishaisha, nimeshazikwa, hakutakuja kuwa na habari ya kufukua maiti. Sasa it didn't happen that way, na ndio maana mengine sasa yaliyotokea, jeshi la polisi la Afande Sirro walichukua hatua kubwa sana za kuhakikisha kwamba sipati msaada. Kuna watu wa Tanzania walishtushwa sana na kile kitendo, watu waka organize maombi, prayer meetings kwenye makanisa, kwenye misikiti, yalipigwa marufuku na jeshi la polisi. Watu wali organize blood donation drives Tanzania, walipigwa marufuku na jeshi la polisi. Ndio maana nimekuwa nasema mimi nimepokea damu nyingi sana ya Wakenya, kwa sababu nilipopelekwa Nairobi, Wakenya na Watanzania baadhi walioko Kenya walifanya kile ambacho Watanzania wa nyumbani walikikatazwa na jeshi la polisi, kunichangia damu. This was done openly. Watu walitengeneza t-shirt. Kuna t-shirt zilikuwa nyingi nyingi, "Pray for Tundu Lissu." A year later, mwaka mmoja baadaye, on the first anniversary ya shambulio, 7 September 2018, kuna viongozi wa chama watano wa Chadema walivaa t-shirt zenye picha yangu zinazosema "Pray for Tundu Lissu." Walikamatwa na jeshi la polisi wakaenda kuwekwa mahabusu nani kwenye mahabusu ya jeshi la polisi mkoa wa Singida, na wengine wengi walikamatwa waliovaa nini any sign, public sign ya sympathy yoyote or revulsion of the attack ilizimwa kwa nguvu na jeshi la polisi. Sasa
Siku chache zilizopita, nitarudi nyuma tena kwa IGP Sirro, alizungumza ya kwamba Tundu Lissu ni binadamu na ana maadui. Sasa unaweza kumwambia nini IGP Sirro? Ni kweli una maadui na hao maadui ndio waliofanya kitendo hicho, au IGP Sirro alikuwa anajaribu kuwapotosha Watanzania na yeye akiwa kama ni kiongozi wa jeshi la polisi la Tanzania?
Ni kweli nina maadui, na adui wangu wa kwanza alikuwa John Pombe Magufuli na serikali yake. Kwa hiyo IGP akisema Tundu Lissu ana maadui, yuko sahihi kabisa. Angalieni nani walikuwa maadui zangu wa kipindi hicho nashambuliwa. Kwa mwaka mmoja kabla ya shambulio nilikamatwa na jeshi la polisi la Sirro mara 8 tofauti na kufunguliwa mashtaka mbalimbali mara 6. Hivi tunavyozungumza, kaka Patrick, nina kesi za jinai 6 zinazotokana na hiyo kamatwa kamatwa ya kipindi hicho. Nilikamatwa mara 2 nje ya geti ya bunge. Unanisikia?
Nakuelewa.
Nilikamatwa mara 2 nje ya geti ya bunge. Nilikamatwa nani jimboni kwangu, nafanya mkutano wa hadhara na wananchi wangu. Naambia shuka, ingia, twende. Nikasafirishwa usiku kwa usiku kutoka Singida kupelekwa Dar es Salaam. Nimekamatwa najiandaa kwenda kuchaguliwa kuwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS, na Magufuli na serikali yake na waziri wake wa katiba Dr. Mwakyembe wakati huo walikuwa wameapa kwamba sitafanya nini? Sitachaguliwa kuwa rais wa TLS.
Wakafungua fungua vikesi vya kijingajinga hivi nilivyovipangua. Mmoja wa cabinet ministers akaniambia, mheshimiwa, wanakuja kukukamata ili usiende Arusha. Kwa hiyo maadui zangu waliokuwa ni wale waliokuwa wananisakama for one whole year before the shooting. Maadui zangu masaa mawili kabla sijashambuliwa, Rais Magufuli alikuwa on television anapokea taarifa ya kamati ya bunge ya uchunguzi kuhusu almasi. Kahutubia kwenye television live, na kwenye hotuba yake akanisema mimi kwamba mimi nashirikiana na makampuni ya madini. Akasema kwamba wana mawasiliano yangu nikiwasiliana na huyu aliyekuwa Vice President wa Barrick Tanzania Mwanyika,
Ndio, Mwanyika.
Deo Mwanyika. Mimi sijawahi kuwasiliana na Mwanyika kabisa, lakini Magufuli, here was Magufuli on national television akisema kwamba huyu anayepiga piga kelele huyu tumefuatilia mawasiliano yake, anawasiliana na Mwanyika. Mwanyika wakati huo amefungwa, ameshtakiwa kwa makosa 92 ya uhujumu uchumi. Leo ni mbunge wao by the way. Anawasiliana na Mwanyika, anamwambia nipe taarifa hii, nipe taarifa hii. Akasema that the words, nyia ujeshi mnafahamu mnafanya nini na watu wanaosaliti nchi wakati wa vita, mnafahamu wanafanywa nini. Tuko kwenye vita ya kiuchumi. Wale wanaostahili, wanaotusaliti tukiwa kwenye vita ya kiuchumi, na vita ya kiuchumi ni mbaya zaidi kuliko vita nyingine yoyote. Wale wanaotusaliti, they do not deserve to survive. Those are Magufuli's exact words. 2 hours before I was shot. Now you know the rest. Sasa, kwa hiyo Sirro akisema Tundu Lissu na maadui, absolutely. Nisingekuwa na maadui ningepata shida zote hizi. Ningesumbuliwa hivi. Ningenyimwa matibabu. Watu wangepigwa marufuku kuniombea. Kwa yes, anasema kweli, nina maadui. Yeye na huyu aliyekuwa anamwamuru, wao ndio walikuwa maadui zangu. Ndio maana hawadiriki kuchunguza. Hakuna mtu anayejichunguza.
Sasa wewe ukiwa kama mwanasheria, hebu wafafanulie tena wasikilizaji wetu kuhusiana na maneno ya kiongozi mkuu wa nchi wakati huo, John Pombe Magufuli alikuwa akiwaambia Watanzania kwamba wapo katika vita ya kiuchumi. Ni kweli Tanzania ilikuwa katika vita vya uchumi au ilikuwa tu ni mawazo yake yeye mwenyewe binafsi na gengi lake la watu waliomzunguka?
Hili swali lako ni zuri sana. Na kabla sijalijibu nikuambie, nikupe mfano wa matumizi ya haya maneno vita ya kiuchumi. Mwaka 72 Idi Amin, dikteta Idi Amin Dada wa Uganda, alipotaka kuwafukuza Wahindi. Wahindi walikuwa wengi sana Uganda, walikuwa wengi kuliko Wahindi wa Tanganyika. Na walikuwa matajiri kweli kweli, walikuwa wanashikilia sehemu kubwa ya uchumi wa Uganda. Kwa Idi Amin alipotaka kuwafukuza Wahindi ili anyang'anye mali zao, alisema tuko kwenye vita ya kiuchumi na maadui ni hawa Wahindi. Kwa hiyo akatangaza vita ya kiuchumi. Tens of thousands of Indians, of Ugandan Asians wakafukuzwa, wakapewa siku 90 za kuondoka Uganda. 90 days. Watu ambao walikuwa wamekaa Uganda tangu miaka ya mwisho ya karne ya 19. Watu waliokuja wakati Waingereza wanajenga reli ya kutoka Mombasa kwenda Uganda 1902, even before. They were given 90 days.
Kuondoka. Justification was vita ya kiuchumi. Sasa Magufuli katangaza akasema kuna vita ya kiuchumi. Kwenye vita ya kiuchumi ile, kamata mali za wafanyabiashara wa kigeni na wa ndani kwa nguvu bila uhalali wowote wa sheria. Wakakamata fedha za wafanyabiashara kwa nguvu bila uhalali wowote wa kisheria, wakawafungulia makesi makubwa makubwa ya uhujumu uchumi, mara utakatishaji fedha, mara nini, makesi makubwa makubwa. Kwenye vita ya kiuchumi ile, akatuma jeshi la wananchi kwenda kuvamia wafanyabiashara wa maduka halali ya fedha za kigeni, wakawanyang'anya fedha za kigeni kwa mtutu wa bunduki. Kwenye vita ya kiuchumi ile, akapeleka jeshi la wananchi na polisi na usalama wa taifa kwenye mikoa ya kusini inakolimwa korosho kwenda kunyang'anya wakulima wa korosho korosho zao. Kwenye vita ya kiuchumi ile, Watanzania wameteswa kwa namna ambayo inahitaji a Truth and Reconciliation Commission kuidocument sawa sawa. Kuna mtu alikuwa mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation, Mohamed Shamte, alikuwa managing director wa makampuni fulani huko Tanga na nini, Mkonge Limited nini, yeah, na makampuni mengine ya chai.
Saiso, yes. Ndio.
Kuna chai inalimwa huko milimani.
Ndio.
Short. Mohamed Shamte na bodi yake ya wakurugenzi wakakamatwa, wakafunguliwa these horrendous crimes, utakatishaji fedha nini. Wakati wakiwa gerezani wanakuwa pressure na DPP huyu aliyepewa ujaji na Samia Suluhu Hassan, Biswalo Mganga, wanakuwa pressure wa sign off assets za hiyo kampuni yao ya chai ya huko Amani na wa sign off fedha za makampuni yao mengine. Mohamed Shamte akasema kama ni kufa na nife. Alifia gerezani. Mohamed Shamte, chairman wa Tanzania Private Sector Foundation, he died in prison. Halafu juzi Magufuli alipokufa, Mama Samia akasema mimi sitaki hizi kesi za burebure za kusingizia watu. DPP akaenda akawafungulia wale wakurugenzi wengine waliokuwa wameshtakiwa pamoja na marehemu Mohamed Shamte, wameachiwa scot free after spending years in prison kwa sababu ya hii inayoitwa vita ya kiuchumi ya John Pombe Magufuli. It was justification for murder, for mayhem, for forcible acquisition and forcible and illegal acquisition ya private property. Na hakuna mfanyabiashara aliyepona. Mimi nimetembea nchi ile, kaka Patrick. I have heard horror stories za particularly business people, wana CCM, wala sio Chadema. Chadema mwenyekiti walimfilisi, lakini matajiri wa Tanzania, wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania by far ni watu wa CCM. Haikuwaokoa kwa sababu Magufuli alihitaji pesa zao,
Sasa umemzungumzia Mohamed.
na namna ya kuzipata hizo pesa za wafanyabiashara ni kuwashtaki kwa makosa ya uongo ili kupata justification ya kuwanyang'anya mali zao, na aliwanyang'anya.
Umemzungumzia Mohamed Shamte au aka Slims kwa wale ambao tunamjua toka miaka ya nyuma, na mzee Shamte ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wa timu ya mpira ya Tanzania, Yanga Africans.
Ni mmoja kati ya watu ambao walifanya mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania wakati wa kupigania uhuru. Huyo ni Mzee Shamte na Slim Shamte, Mohamed Shamte, huyo ni mtoto wake. Labda unafikiri viongozi hawa wageni walioingia katika Chama cha Mapinduzi hawaelewi historia ya nani ni nani katika nchi yetu ya Tanzania? Ndio maana kwa kifupi tu tumeona matukio haya katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi alikuwa rais wa Tanzania wakati huo Pombe Joseph Magufuli.
Nafikiri jibu la swali lako nitamnukuu nani Anthony Diallo.
Ndio, ndio.
Anthony Diallo put it very nicely. Alisema kwamba kwenye hii miaka ya mwenda zake alikiweka chama pembeni. Alikiweka chama pembeni na aliwaumiza sana wafanyabiashara including Mohamed Diallo yeye mwenyewe.
Then.
Kwa aina ya mtu aliyekuwa yeye Magufuli. You don't expect Magufuli to have a keen understanding ya who is who of our history. Humtegemei Magufuli huyu alitoka Chato huyu, tegemea afahamu nani walikuwa wazee wa TANU wa 1950s. Anawajuaje? Eh? Na sio hao tu, look at the way he treated hao wazee ambao wapo amewakuta, kina Kikwete, kina Mkapa, kina nani mzee Warioba. Sio alikuwa anawatukana hadharani tu. Warioba amepigwa vibao na Paul Makonda hadharani. Mzee a former prime minister, Attorney General wa Nyerere, prime minister na first vice president wa Mwinyi, kapigwa vibao na hawa watoto hawa, na Magufuli aliona sawa tu. Sasa kama kina Kikwete wanatukanwa na huyu mkuu wa mkoa wa sasa, huyu yule alikuwa Iringa, anaitwa nani? Ali nani yule? Ally Hapi. Anawatukana hawa wazee wa ndio, nyamazeni, vinginevyo tutawashughulikia. These kids walikuwa wanapata wapi huo ujasiri wa kutukana hawa wazee? Ni kwa sababu hawajafundwa, hawajafundwa na hawajafundwa na mtu ambaye asingeweza kuwafunda kwa sababu he doesn't know these things.
Ndio. Sasa najua tumeongea kwa muda mrefu, sasa tuelekeze maongezi yetu katika katiba.
Yeah.
Na hivi karibuni tumemsikia Mzee Warioba, naye umemgusia hapa katika mazungumzo yako kuhusiana na katiba mpya Tanzania. Mzee Warioba amezungumzia kwamba katiba isidaiwe na wanasiasa bali idaiwe na wananchi wenyewe, kwa sababu wanasiasa wakianza kudai katiba watataka mambo yao yaingizwe mle ili waweze kujiweka madarakani. Nini maoni yako hayo kuhusiana na hayo aliyozungumza mzee au Jaji Sinde Warioba?
Amekosea, amekosea sana. Ile rasimu aliyoitengeneza yeye na tume yake, ninayo kopi hapa. Rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba. Hii rasimu inazungumzia sana siasa na wanasiasa. Rasimu yake mwenyewe inazungumzia sana siasa na wanasiasa na masuala ya madaraka ya kisiasa. Lakini vile vile rasimu hii inazungumzia haki za wananchi very extensively. Unanipata? Katiba inayopendekezwa hii iliyotengenezwa na wana CCM baada ya sisi kuondoka, kopi yake hii hapa, inazungumzia extensively masuala ya siasa na wanasiasa na mgawanyo wa madaraka. Katiba yetu ya sasa hii hapa inazungumzia extensively siasa na wanasiasa na mgawanyo wa madaraka ya kisiasa. Kwa hiyo nachosema ni nini? Katiba, ukishaiita katiba, cha kwanza unachotakiwa kuelewa ni kwamba ni waraka wa kisiasa. It's a fundamental political document. Iwe ni Constitution of the United States, iwe ni Constitution of India, iwe ni Constitution of Kenya or South Africa or Tanzania. The moment you call it a constitution, it is a fundamental political document inayozungumzia politics na political power and how it shall be acquired and how it shall be exercised. Inazungumzia rais atakuwa na mamlaka gani, atachaguliwaje, ataondokaje madarakani, na wabunge na bunge. Inazungumzia, it is a fundamental political document. Sasa kama ni waraka wa kisiasa, unawezaje ukasema in your right mind, unaweza ukasema wanasiasa wasijadili? Ni katika nchi gani dunia hii ya zama ipi ambayo iliwahi kujadili katiba bila wanasiasa? Ni ipi? Nipe mfano mmoja tu na roho yangu itapona.
Ndio.
Mfano wa katiba iliyopatikana bila wanasiasa. Katiba ya Marekani, hawa kina Alexander Hamilton na James Madison na George Washington na John Adams walikuwa kina nani? Na Thomas Jefferson
Wote walikuwa wanasiasa,
na Aaron Burr
wote ni wanasiasa.
na John Jay na John Marshall, the Chief Justice.
Ndio.
Kwa kusema kwamba katiba isizungumzwe na wanasiasa, I'm sorry to say, ni is to sipendi kuonekana mkaidi, manake wameshasema kaidi. Ni is simply to miss the point.
Sasa labda wengi wetu tumekuwa na tafsiri labda hatukumuelewa alikuwa na maana gani. Yaani unataka nione maoni yako kusema kwamba madai ya katiba yatoke kwa wananchi, yasitoke kwa wanasiasa.
Wanasiasa wanapokea kutoka kwa wananchi. Wanasiasa wanawakilisha wananchi. Nikupe mfano kaka. Namna pekee kwa Tanzania ya leo, namna pekee ya wewe au mtu mwingine yeyote kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji au kuwa kitongoji au kuwa mjumbe wa mtaa au kuwa mwenyekiti wa mtaa au kuwa diwani au kuwa mbunge au kuwa rais, namna pekee kuwa mwanasiasa. Kama wewe sio mwanasiasa, hivi vitu vyote huvipati kwa mujibu wa sheria za Tanzania kama zilivyo sasa hivi, kwa sababu sheria zetu na katiba yetu imesema huwezi ukagombea nafasi yoyote ya kuchaguliwa kama wewe sio mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo wabunge wanapozungumza, wabunge wamechaguliwa na wanachama na wasiokuwa na wanachama. Rais anachaguliwa na wabunge watu wasiokuwa wanachama na walio wanachama. Iwa si kura na watu wa kila aina. We represent hiyo multitude ya wanachama na wasiokuwa wanachama wanaotuunga mkono. Kwa to think To think kwamba you can divorce politicians from the political process as fundamental as making a constitution is the biggest nonsense you can ever hear from anybody.
Sasa twende katika miaka, Tanzania inakwenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Nafikiri hii itakuwa ni Disemba, nisahihishe kama siko sahihi. Kuna vitu gani ambavyo unaweza kuwaambia Watanzania au wasikilizaji wa vipindi vyetu ambavyo tunaweza kusema kwamba hivi vitu tumefanikiwa kuvifanya katika nchi yetu na hivi vitu tumeona kwamba kuna mapungufu makubwa sana? Nini maoni yako kuhusiana na swali hilo?
Katika miaka 60 ya uhuru, obviously kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika katika nyanja mbalimbali nyingi sana. Hatuko kama tulivyokuwa mwaka 1961 wakati tunapata uhuru. Hatuko hivyo kwa karibu kila eneo. Hata wale waliokuwepo 1961 walio wengi hawapo tena, including baba wa taifa na kina baba yangu aliyenizaa. Wale walio the fathers of our independence hawapo tena kwa kiasi kikubwa. Kuna mabadiliko mengi sana, mengi sana yamefanyika kwa mema na kwa mabaya vile vile. Katika hii miaka 60 ya uhuru tumetengeneza mfumo wa utawala ambao umegeuza viongozi wanaochaguliwa na wananchi kuwa kubehave kama wafalme wa aina ya wafalme wa Ulaya ya karne ya 18 na nyuma yake. Sio constitutional monarchs, ni absolute monarchs kama wale waliopinduliwa na mapinduzi ya Ufaransa ya 1789 au wale ambao wa Marekani walirebel against them in 1776 au wengine waliopinduliwa katika hizo zama za mapinduzi yaliyoziingiza nchi za Ulaya katika mifumo ya kidemokrasia iliyonayo leo. Rais wetu katika hii miaka 60 ya uhuru kikatiba si kiongozi wa kijamhuri anayedhibitiwa na vyombo vya kijamhuri. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema on two occasions, 1967, 1978. 1967 alikuwa anahojiwa na gazeti la Observer la London. 1978 anahojiwa na BBC. Nina mamlaka kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania ya kuwa dikteta. These are Mwalimu's own words na zimenukuliwa kwenye taarifa ya Jaji Warioba, by the way. Kuna mahali wamemnukuu Mwalimu kwenye nini, kwenye maneno hayo. Tumetengeneza mfumo wa utawala ambao umempa rais mamlaka ya kidikteta kwa mujibu wa maneno ya our founding father. Kwa hiyo haya ya Magufuli ni logical consummation, ni logical conclusion ya huu mfumo ulioanza kujengwa 1962 in a year, less than a year after independence. Kwa hiyo jukumu kubwa tulilonalo going forward ni kurudisha nchi yetu kwenye misingi ya utawala unaowajibika kwetu wananchi. Tuliachana nao 1962. That is our biggest issue going forward. Turudishe nchi kwenye mikono ya wananchi. Turudishe nchi kwenye serikali itakayodhibitiwa Kwa kutumia haki za wananchi na vile vile kwa kujenga taasisi imara za udhibiti, i.e. bunge, mahakama, vyombo huru vya habari, pamoja na haki zetu sisi raia za kuamua mambo yetu tunapoona kwamba watawala wanatuchezea. Hilo ndio jukumu kubwa lililoko mbele yetu, na bahati yetu nzuri katika mambo mazuri ambayo yamefanyika katika kipindi hiki, kwenye jambo hili tuna utajiri mkubwa wa busara za Watanzania zilizopo katika taarifa ya Tume ya Warioba pamoja na rasimu yake ya katiba. Nimetoka kusema, nilikuwa kwenye mkutano mwingine kabla sijaanza na wewe. Nimetoka kuwaambia hao niliokuwa nazungumza nao kwamba katika historia yetu yote hatujawahi kuwa na process ya kutafuta katiba mpya kama ile ya 2011 hadi 2014 iliyoongozwa na Mzee Warioba. Hatujawahi kuwa na tume ya aina hiyo, sio tu katika composition yake. Composition ya tume ya Warioba is like no other in our history. Sio tu katika mandate yake, mandate yake is like no other in our history. Sio katika output yake. Ripoti ya Warioba is in 13 volumes. 13 volumes. Mimi nazo hapa zote. Na vile vile sio katika recommendations zake. Hii rasimu ya Warioba hii is the most comprehensive document, the most comprehensive diagnosis ya matatizo yetu ya kikatiba pamoja na dawa ya matatizo hayo. Kwa hiyo tuna mahali pa kuanzia. We are not bereft of where to start.
Sasa kwa kumalizia, kama tunavyoelewa kwamba duniani sasa hivi bado ugonjwa huu wa COVID-19 unaendelea na Tanzania bado tunaona kwamba tunasuasua. Unaweza vipi kumwambia kiongozi wa nchi ya Tanzania mpaka sasa hivi waziri wa afya au wizara iliyopewa majukumu ya kulinda afya na mazingira ya Watanzania kwa ujumla, hatujasikia ni lini Tanzania au serikali ya Tanzania itaanza kutoa chanjo kwa Watanzania na kujenga infrastructure ya public health katika masuala ya ugonjwa huu wa COVID-19. Nini maoni yako?
Umeuliza jambo muhimu sana. Leo nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, leo asubuhi. Na Mheshimiwa Mbatia akaniambia katika wiki hii peke yake amepoteza ndugu zake wanne. Leo nilipokuwa nazungumza ananiambia nimepigiwa simu, dada yangu amefariki Muhimbili, hakuna mahali pa kumweka, mochwari pamejaa. Akaniambia jana mama yangu mkubwa amefariki Moshi, hakuna mahali pa kumweka, mochwari KCMC imejaa, Mawenzi Hospital imejaa. Akaniambia nimefiwa na ndugu wengine wanne na watoto wa dada yangu aliyefariki leo watatu wanaumwa, wako hoi na COVID. We have a national crisis. Sasa we have a crisis ya pandemic. Now we also have a crisis ya political pandemic. Rais wetu Mama Samia anaogopa Kivuli cha John Pombe Magufuli kwenye swala hili, kwa sababu John Pombe Magufuli kama ambavyo inajulikana alikuwa ni a COVID-19 denier, alikuwa anakana COVID na matokeo yake ilimuondoa na yeye mwenyewe. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji kuondoka kwenye hicho kivuli cha Magufuli, na namna ya kuondoka, one, inabidi aonyeshe mfano yeye mwenyewe. Anafanya mikutano ya hadhara everywhere she goes now, katikati ya pandemic hii, na kwa sababu anafanya mikutano ya hadhara yeye na watu ambao wanaenda hawajavaa barakoa na yeye mwenyewe havai, ni mikutano ya kuambukizana COVID-19. Na kwa sababu rais anafanya hivyo, ndio maana na wengine wasanii wanafanya. Ukiangalia mahali ambapo kumekuwa na outbreaks, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, mahali ambapo Shinyanga, watu wanaendelea na biashara na maisha kama kawaida, wanakwenda baa kama kawaida, wanakwenda kwenye shughuli za kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawaida. Ameretain timu yote ya Magufuli ya Wizara ya Afya, wale waliokuwa wanatunywesha mitishamba na maji ya madafu kutoka Madagascar wako. I cannot even imagine huyu waziri wa afya na naibu wake, hivi nani anayewatake seriously kabisa katika nchi hii? Wale ambao walikuwa wanasema kwanza hakuna COVID, tumepona, tumeomba, tupige nyungu, na vitu vya ajabu vikafanyika, mambo ya vitu vya kishenzi kabisa. Sasa mama anahitaji kuamua, anataka kuendelea kubaki kwenye hicho kivuli cha mauti. Kivuli cha Magufuli kwenye COVID-19 ni kivuli cha mauti, au anataka kutoka nje ya kivuli hicho ili aokoe maisha ya Watanzania na ya watu wengine including herself. She is not safe. Magufuli thought he was safe. He is 6 feet under. Or no one is safe. The president anahitaji kuamua seriously. Na kuamua seriously, mahali pa kwanza ni kwa yeye kuonyesha example. Vaa barakoa muda wote unapotoka hadharani. Waambie watu kwamba wasifanye mikusanyiko ya aina hii kwa sababu ni kusambaziana maradhi ambayo serikali haina mpango wowote wala uwezo wowote wa kudili nayo. Everywhere watu wanalalamika kwamba hakuna mitungi ya gesi, hakuna, na hakuna, haijanunuliwa, hakuna mahali pa kupimia. Pwani yote, Dar es Salaam, Morogoro, wanasema mahali pa pekee pa kupimia National Laboratory Dar es Salaam. Na mimi nilikuwa Nairobi, Kenya juzi, watu wananiambia ukitoa hela ile $100 au shilingi 270,000 unapewa a clean bill of health, unaambiwa wewe ni COVID negative, hawapimi, ni rushwa tu. There is no seriousness. And this lack of seriousness itatafsirika in dead Tanzania.
Sasa umezungumzia kurudishwa kwa viongozi, mfano mawaziri waliokuwepo katika baraza la mawaziri wa rais ambaye hatunaye tena duniani sasa hivi, Pombe Magufuli, na watu wale wale wamepewa dhamana na Mama Samia, kwa mfano Wizara ya Afya, Wizara ya Sheria na Wizara ya Fedha.
Je, wewe kwa mtazamo wako kama Mwalimu Nyerere alivyozungumza, nitakuuliza tena kwa mara ya pili au ya tatu, unafikiri maadui wa maendeleo ya Mwafrika hususan Mtanzania, ujinga, maradhi na umaskini yameongezeka?
Maadui wa maendeleo yetu walikuwa wengi kuliko aliowataja Nyerere. Mwalimu Nyerere hakuwahi kuamini kwamba mfumo wa kikandamizaji ni adui wa maendeleo. Hakuwahi kuamini kwamba mfumo ambao serikali inaweza ikanyang'anya watu mali zao ni adui wa maendeleo. Zungumza maadui wa maendeleo ambao hakuna mtu mwenye anayeweza kukubishia hata kidogo. Umaskini, nani anayependa umaskini? Nani anayependa ujinga? Nani anayependa kuumwa? Lakini adui mkubwa anayesababisha hawa maadui wengine watatu ni mfumo mbaya wa kuendesha nchi. Ukiwa na mfumo ambao hauwajibiki katika kutoa huduma kwa wananchi, ziwe huduma za afya au za maji au za elimu, mfumo ule unakuwa ndio adui anayesababisha hawa watatu kuendelea kuwepo. We have been singing hawa maadui watatu kwa kadri ya kumbukumbu zangu, kaka Patrick, tangu uchaguzi wa kwanza Tanganyika 1958, ule unaoitwa kura ya uamuzi wa busara, kura ya mseto. Yeah. That is where you get the first mention ya hawa maadui watatu. Tano inasema tukishinda tutapambana na adui ujinga na umaskini na maradhi. Imekuwa ni wimbo, ukawa wimbo for the next 60, how many years now?
61,
63 years.
63, yeah.
63 years. Kama tumeshindwa kuhakikisha watu wana maji safi na salama ya kunywa in 60 years, unafikiri hiyo ni shida ya umaskini tu? Ni shida ya serikali, ni shida ya mfumo wa utawala ambao umeshindwa kazi. Na Tanzania, everywhere you go, hakuna maji ya kunywa. Mimi nimetembea mpaka Chato iliyoko pembeni ya ziwa, watu wanapanga foleni ya maji, hakuna maji ya kunywa.
Sasa kwa kumalizia, tunaona tumeongea kwa muda mrefu. Niseme tu kwamba kama ungepata niseme tu dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambacho mataifa yote duniani yanapitia ya ugonjwa huu wa COVID-19, wewe kama rais, kama ungekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kitu gani hasa ungekifanya na kuhakikisha kwamba unalinda usalama wa raia wa Tanzania kama vile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema?
Cha kwanza cha dharura kabisa, kwa sababu we have a pandemic, tuna dharura kubwa ya kidunia na ya nchi yetu, COVID-19. Ningefungua milango ya nchi yetu kwa jumuiya ya kimataifa itusaidie kupambana na COVID-19. Peke yetu hatutaweza. Lazima tushirikiane na jumuiya ya kimataifa. Lazima tushirikiane na majirani zetu. Whether unapenda au hupendi, Kenya ni nchi tunayofanya nayo biashara kuliko nchi nyingine yoyote dunia hii. Sasa usiposhirikiana na Kenya katika kupambana na COVID-19, utaachaje kuathirika?
au na Uganda au na Zambia wanaotutegemea kwa kila kitu, au na Burundi au na Rwanda, majirani zetu. Hivi tunavyozungumza, kaka Patrick, sijasikia msimamo wa serikali ya Samia Suluhu Hassan juu ya chanjo. Kama ameusema mniambie, mnikumbushe. Mimi sijamsikia. Nimemsikia Rais wa Zanzibar akisema kwamba serikali ya Zanzibar itatoa chanjo kwa wanaotaka. Sijasikia a similar statement kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sijaisikia kutoka kwa waziri wake wa afya, huyu ambaye nafikiri she should never have been in that position the day after Mama Samia Suluhu Hassan took over the presidency, kwa sababu hana credibility yoyote tena ya kuwa waziri wa afya. Kwa hiyo, kwa sababu rais anasema hajasema chochote juu ya chanjo, juu ya international cooperation, kuna shida kubwa sana sasa hivi ya chanjo katika nchi maskini kaka, kwa sababu nchi tajiri za dunia hii zimehodhi chanjo, sehemu kubwa ya chanjo. WHO imeanzisha utaratibu, kuna facility inaitwa COVAX ambayo WHO inahangaika kupata chanjo kwa ajili ya kuzigawa kwa nchi maskini. Inaomba nchi tajiri zitoe sehemu ya chanjo zao, maana wameshatibu, wameshachanja wananchi wao kwa kiasi kikubwa sana. They have more than they need. WHO inasema tupeni hizo chanjo za ziada ili tugawie nchi maskini ambazo hazina uwezo wa kununua chanjo zenyewe kama nyie matajiri mlivyo nao. Rais wetu katika hili swala ambalo watu wanagombania chanjo kidogo zilizopo, rais wetu yuko kimya kwa sababu anaogopa kivuli cha Magufuli aliyekuwa anasema tumeomba Mungu na hatuna COVID. Kwa hiyo what I would have done ni kuhakikisha kwamba tunajiunga haraka iwezekanavyo na hii jitihada ya dunia nzima ya kupambana na hili janga. Tukijifanya peke yetu hamnazo, tumekwisha. Ndio maana unaambiwa maiti zimejaa Muhimbili, maiti zimejaa Bugando, zimejaa Arusha na Moshi, Kilimanjaro na Shinyanga na wapi, kwa sababu serikali yetu, rais wetu ana behave as if hatuna janga, kwa sababu tu anaogopa wana CCM wa Magufuli wasije wakasema unamsaliti Magufuli uliyekuwa makamu wake wa rais. Kwa hiyo that would have been my number one priority given the emergency that is facing the nation. Ya pili muhimu kabisa ni kwamba kwa vile tuna tatizo hili la miaka 60 la muundo mfumo wetu wa utawala, ningerudisha mchakato wa kutafuta katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu na mambo yote yanayohusiana na katiba mpya. Ningekuwa rais wa katiba mpya ya kidemokrasia itakayoiingiza Tanzania katika karne ya 21 na yote yanayoendana na hiyo, including kuruhusu rights and freedoms. Ile ajenda yangu ya haki nini? Haki na maendeleo,
Uhuru na maendeleo ya watu.
haki, uhuru na maendeleo ya watu would have been the foundation ya sera za serikali katika masuala yote haya. Ukitaka kujua haki uhuru, haki na maendeleo ya watu kwenye masuala ya maji, nenda kaangalie watu wanavyohangaika na matatizo ya maji nchi nzima, wala sio Singida penye ukame peke yake, nchi nzima. Nchi haina maji.
Sasa kwa kuongezea tu, kwa kuwa umegusia kwa kirefu sana kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID, kama wewe ungepata dhamana tena ya kuwa rais wa Tanzania, waziri wako wa afya angekuwa ni mtu mwenye sifa gani?
Hilo ni swali zuri. Obviously, kwa sababu ya msimamo wangu juu ya namna ya kudeal na COVID-19, waziri wangu wa afya angekuwa huyo ambaye anaweza akatekeleza vision, hayo maono yangu kama rais kwenye hili swala la COVID-19. Waziri wa afya ambaye nitamwambia kazungumze na mawaziri wenzako wa afya duniani, mwangalie namna ya kutusaidia. Na wataalamu wa Wizara ya Afya wa ngazi mbalimbali, ningewaambia zungumzeni na wataalamu wenzenu wa afya wa duniani, muangalie namna ya kuokoa maisha ya Watanzania. And I would have set aside bajeti kwa ajili hiyo. Nchi yetu inachezea hela sana kwenye mambo mengi yasiyokuwa ya msingi. Tuna watu wengi wanaopokea mapesa mengi ambayo hawayastahili, lakini kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba na kisiasa ulivyo, hospitali hazina madawa, hazina mitungi ya gesi, mortuary zimejaa, they are overflowing, lakini DC anatembea na V8 ya shilingi milioni 200. DC katika Tanzania ana kazi gani? Kazi gani ambayo haiwezi ikafanywa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya au ya mji? Kama ni ulinzi na usalama, si tuna jeshi la polisi waliosomea? Ama DC wana kazi gani? Lakini you have a hundred and ngapi of them, kila moja na V8 na mshahara juu. Ni
Asante, endelea, malizia.
wastage kwenye serikali. Pesa huwa haitoshi. Hakuna nchi, hata Marekani unapokaa kaka, kuna mjadala mkubwa juu ya pesa haitoshi. Pesa huwa haitoshi. Kwa hiyo cut wastage. There is a lot of wastage katika mfumo wetu wa utawala. A lot of wastage.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kutupatia muda wako kuongea nawe, na mimi binafsi nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuongea nasi, na ninasubiri kitabu chako ambacho tulituahidi kwamba tutapatia kopi. Pindi tutakachokipata tutaanza kukisoma na kuangalia yale ambayo umeandika katika kitabu chako. Kwa hiyo asante sana kwa kuungana na Swahili Villa Online TV na kuongea nasi katika masuala mbalimbali ambayo tumeyajadili katika siku hii ya leo.
Nashukuru sana kaka Patrick kwa sababu umesema, umenigusia kitabu changu.
Ndio, ndio.
Naomba unitumie anwani yako haraka iwezekanavyo.
Sawa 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 sawa.
Haraka iwezekanavyo.
Kadavyo. Ndio, ndio.
Nina vitabu nimekuja navyo nakala za kutosha marafiki zangu, na wewe na kuhesabu kama rafiki yangu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa nitumie na address yako, na nimeshanunua zile bahasha zenye lining ili kisije kikanyeshewa mvua kikiwa safarini.
Anwani. Karibu. Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo ukifanya hivyo, the book will be on its way across the Atlantic.
Sawa sawa, asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kutupatia zawadi ya kitabu na kwa vile vile kwa kutupa nafasi niseme tena ya kuongea nasi katika kipindi hiki ambacho nafikiri wasikilizaji wetu na Watanzania kwa ujumla watapata elimu nzuri ambayo inaweza ikawapeleka katika maeneo ambayo walikuwa labda hawako kule na wakaweza kufika.
Hujaniuliza swali kaka Patrick juu ya yaliyomo.
Ndio. Yaliyomo.
Nilikuwa nategemea uniulize hivi, wakati una research hicho kitabu, ni kitu gani ambacho umekigundua, umekifahamu ambacho ulikuwa ukifahamu kabla?
Ndio, ndio.
I expected that kind of a question.
Aha. Hiyo tutatenga muda katika mahojiano ya baada ya kupata kopi ya kitabu chako.
Kwa sababu kimenielimisha sana hata mimi.
Ndio. Na
Nimefahamu vitu about our history ambavyo sikuvifahamu about our constitutional history. Na mimi kwenye masuala haya I have always considered myself very, very clever.
Expert, yeah.
Lakini there are quite a few things that I didn't know about our history, about our constitutional past. Kwa hiyo tukitafutie muda, your copy will be coming up, that side as soon as you give me your address.
Constitutional history. Ndio.
Alafu ukisome ili unaponihoji unihoji ukiwa umekishikilia, uniambie, "Why did you say this thing here?"
Ndio. Asante sana.
Sawa.
Asante. Asante.
Nashukuru.